Kazi sio kuvaa dera, kazi kushikilia dera. Utapanda gari yako mwenyewe. Oya dogo, utapasuka, utapasuka dogo.
Alivyorudi kulala, akaonyeshwa magari mazuri na watoa huduma wasafi na waliopendeza. Akajiuliza, tutafika huku lini?
Ndipo tulipo sasa hivi. Tatizo lenu nyinyi ndugu zangu nawajua, mko rafu, mna tabia kukatisha ruti ovyo ovyo, mnajiongezea nauli kwa abiria mnavyotaka, mna lugha chafu. Fuata kanuni na sheria za SUMATRA.
Nikitaka kujua SUMATRA niende wapi?
Kuna tovuti yao hii hapa naambiwa www.sumatra.go.tz na namba yao hii hapo ya simu 0 800 11 00 19.
SUMATRA kwa usafiri salama.
Kwa mara nyingine tena, mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi chetu Usafiri na Maendeleo. Mimi naitwa Salum Pazi nikikuletea kipindi hiki leo hii. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA, tuko hapa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT jijini Dar es Salaam. Lengo kuu la kuja hapa ni kwamba tuna mafunzo maalum yanayofanyika kwa watendaji wa Jeshi la Polisi upande wa ukaguzi wa magari, yani vehicle inspectors. Tutafahamu kwamba watendaji hawa ndio waliopewa dhamana na serikali ya kukagua magari yanayosafirisha abiria na mizigo kabla magari hayo hayajapewa leseni za SUMATRA. Kwa hiyo tumewakutanisha watendaji hawa kutoka mikoa yote ya Tanzania bara wakiwa pamoja na wataalamu mbalimbali kutoka Jeshi la Polisi na vitengo vingine vya serikali ikiwemo TAKUKURU ili kuweza kuwafanyia mafunzo ya kukumbushana juu ya utendaji wao wa siku moja hadi nyingine. Katika mafunzo haya wamefundishwa jinsi gani ya ukaguzi wa magari kwa mujibu wa vigezo vya SUMATRA, lakini pia watendaji hawa wamekumbushwa kuhusu maadili ya utendaji wa utumishi wa umma kuhusu vitendo vya rushwa. Lengo kubwa ikiwa ni kuboresha usafiri ambao unatumika kusafirisha abiria na mizigo hapa nchini. Na kukaribisha sana katika kipindi chetu uweze kushuhudia jinsi warsha hii ilivyofanyika na nini kilijiri basi kwa upande wa wawezeshaji mbalimbali katika kipindi hiki. Karibu sana.
Mtazamaji, kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 2002 na kanuni za ukaguzi wa lazima wa vyombo vya moto barabarani ya mwaka 2015, Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani lina jukumu la kukagua na kuidhinisha iwapo vyombo hivyo vinafaa kutumika kwa kazi zilizokusudiwa. Vyombo hivyo ni pamoja na magari ya abiria au magari ya mizigo.
Hii ni sehemu ya mafunzo kazini, kukumbushana. Lakini pili, kama sisi SUMATRA sasa hivi tuna kanuni mpya ambayo tunaweza kuitumia mwezi wa kwanza. Na hiyo kanuni kuna vitu vipi ambavyo vimezungumzwa mle ndani kama masuala ya vehicle tracking system, swala la madaraja ya mabasi yapo yamebadilika. Lakini pia kuna kanuni ambayo tunao muda mrefu na tunataka tuwakumbushe kuhusu viwango vya ubora wa huduma, ubora wa mabasi na huduma, na tunataka tuwakumbushe. Lakini pia tunapata uzoefu mkubwa Dar es Salaam hapa sasa hivi ambapo pale Ubungo kuna ukaguzi ambao unafanyika ambao kila mtu ambaye ameshuhudia aliona kwamba ni ukaguzi ambao ni mzuri. Kwa hiyo watu wachukue pia watu wa mikoani waje hapa nao waone kazi ambayo inafanyika Dar es Salaam. Kwa utakuwa na mafunzo ya vitendo hapa chini, tunakuja kuleta magari pale, watafanya ukaguzi, wataona mtaalamu wetu ambaye anafanya kazi pale Ubungo ataeleza kinachofanyika na taratibu nzima baada ya ukaguzi, uchukuaji wa maamuzi, matengenezo yashafanyika, ukague nini tena. Kwa yote hayo tutazungumza kwenye siku ya leo. Kimsingi hao waliokuja hapa tumechukua mtu mmoja mmoja kwenye kila mkoa. Kwa wako wengi waliobaki kule. Kwa hiyo ni kama walimu sasa. Wakitoka hapa wanakwenda kuwafundisha wenzao. Mambo gani ambayo tumeyazungumza hapa? Na bahati nzuri mafunzo haya ni shirikishi. Kila mtu ana uhuru wa kuzungumza, siku nzima kuja kuzungumza. Kila mtu anatoa uzoefu wake, na mwisho wa mambo haya tutakuwa na maazimio ambayo kila mtu ataondoka nayo hapa kwa ajili ya kuyafanyia kazi kwenye kituo cha kazi.
Hao unaowaona hapa ni wakaguzi wa magari kutoka Jeshi la Polisi na wako wakaguzi wa magari kutoka Tanzania nzima. Lengo hasa la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo katika suala la ukaguzi wa magari, na mafunzo haya yamedhaminiwa na SUMATRA. Tunawapongeza SUMATRA kwa kuliona hili kwa sababu kuna mabadiliko yanatokea kwenye vyombo vya moto hivi.
Kwa hiyo watawafundisha na kuwaeleza na kuwaelimisha masuala mageni ambayo kwa sasa hivi yanajitokeza. Kwa hiyo tunategemea kwamba wakitoka hapa watakuwa na uwezo mkubwa katika suala la ukaguzi wa magari. Na tumejipangaje ni kwamba tunafanya operations, mnaziona wenyewe. Na kwa sasa hivi Tanzania zote Tanzania zina operations zinaendelea. Kwa mfano barabara kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya kuna askari wako barabarani. Barabara kutoka Dar es Salaam kwenda Manyara kuna askari. Barabara ya kati kamanda mwenyewe yuko barabarani anafanya operations kule. Kwa hiyo zote hizo ni jitihada za kupunguza au kuzuia ajali.
Kwa kutambua umuhimu wa jukumu hilo, wakaguzi wa magari kutoka Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA iliandaa mafunzo maalum ya wakaguzi hao ambapo mikoa yote ya Tanzania bara iliwakilishwa. Aidha, mafunzo hayo yaliwashirikisha watoa mada mbalimbali wakiwemo viongozi wa SUMATRA, viongozi wa Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU.
Siku ya leo tumekuja chuo cha NIT. Nia ni tumepata mwaliko kuwaelimisha motor vehicle inspectors kujua maadili na rushwa ili iweze kuwasaidia katika utendaji wao wa kila siku kutokana na changamoto wanazozipata na hawa wamiliki wa magari, kuwashawishi kwa njia mbalimbali ili wajiingize katika vitendo vya rushwa. Kwa hiyo tunaamini mafunzo ya leo yatawasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika shughuli zao za kila siku ili kuweza kufanya yaliyo sahihi. Kwa raia ambaye anaonewa ni mnyonge, TAKUKURU imeongeza milango mingi ya kupokea taarifa. Kuna namba 113 ambayo unaweza ukapiga simu, unaweza ukatuma message na unaweza ukatuma USSD zikatufikia. Unaweza ukaja TAKUKURU ukatuambia, unaweza ukatuandikia barua. Mnyonge huyu atasikilizwa, asiogope, na sheria zipo za kumlinda mtoa taarifa. SUMATRA ninawapongeza kwa hatua walioichukua kuandaa mafunzo kama haya. Ni mafunzo mazuri kwa sababu vitu kama hivi vinasaidia kuwakumbusha watendaji kwamba nikitoka hapa sitafanya hili tena. Kwa hiyo nawashauri ni kitu ambacho kiwe endelevu, wafanye mara kwa mara.
Kwa upande wake, meneja wa usalama barabarani na mazingira wa SUMATRA Bwana Godfrey Silanda anaelezea kwa undani nia na madhumuni ya mafunzo hayo.
Madhumuni ya mafunzo haya ni kuwajengea uwezo wakaguzi wa magari kutoka kikosi cha polisi ili waweze kukagua magari kwa ubora zaidi na kuweza kuboresha kutokana na changamoto ambazo zimekuwa zikitukabili katika shughuli zetu za kila siku. Katika shughuli zetu za kila siku kama SUMATRA tumekuwa tukipata changamoto nyingi sana kutokana na magari kuharibika mara kwa mara yanapotoka katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Mara kwa mara tumekuwa tukipata matatizo ya magari, wakati mwingine yakitoka Dar es Salaam unaweza kukuta gari imeharibikia Chalinze kabla haijafika sehemu ambayo linapaswa kwenda. Hivyo basi mamlaka ya SUMATRA tumeona kwamba ni vema tukae chini tuweze kuzungumza na wenzetu wa kikosi cha usalama barabarani kwa maana ya wakaguzi wote wa mikoa yote 25 Tanzania bara ili tuweze kuzibaini changamoto ambazo zipo. Tumewaita wakaguzi wote wa Tanzania bara ili kuweza kuwajengea uwezo na kuwapitisha kwenye kanuni zetu za mwaka 2014. Mambo muhimu katika kanuni ya mwaka 2014 yanahusu mifumo na ambayo iliyopo katika magari yetu. Magari yanakuwa yana mifumo mbalimbali. Kuna mfumo wa transmission system, kuna mfumo wa steering system, kuna mfumo wa bodi ya magari, kuna mfumo wa ufundi. Vile vile tumewapitisha katika mfumo ambao sasa hivi umeanza kutumika nchini kote kwa maana ya vehicle tracking system, ili waweze kufahamu mfumo huu unavyofanya kazi, ili waweze kupambana na changamoto ambazo tunakumbana nazo katika shughuli zetu za kila siku. Katika mafunzo haya maofisa wameweza kupata elimu hii ambayo tunategemea kwamba wataitumia katika kukabiliana na shughuli zao za kila siku.
Katika ukaguzi wa magari tuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza tunasema vehicle condition, hali ya gari. Kitu cha pili tunaita life span and mileage, umri wa gari pamoja na kilomita iliyotembea. Lakini kitu cha tatu modification. Magari mengine utakuta gari la Kichina lakini limebadilishwa spare parts zimewekwa mpaka za Scania. Sasa ndio vitu ambavyo tunaviongelea katika maeneo yote haya ili gari iweze kuwa salama, na tunakagua nini na tunahakikisha gari hilo la kama kuna tatizo liende likabadilishwe. Kwa hiyo tunaongelea kujua kwanza zile Mifumo yake pamoja na troubleshooting hiyo mfumo, wana matatizo kila mfumo ambao tunapitia mfumo yote. Kwanza ni kusimamia hali ya magari yenyewe, kwa sababu lazima ujue kwamba magari yote yawe salama, uyasimamie yawe katika condition ambayo sawa sawa. Lakini haya magari yanavyokuwa yanazidi kutembea yanaongeza kilomita. Kwa hiyo gari linatoka kuwa kwenye original linabadilishwa spare, inabidi ifungwe spare ya kununua dukani. Hizo spare ziko za aina mbili, kuna genuine spare na local. Sasa wamiliki wengi wananunua spare ambayo ni local kwa sababu ya kupunguza running cost. Sasa sisi tunasimamia standard, hata kama akinunua local, kama inasema local itatembea siku mbili, tutasimamia itembee siku mbili tu, hatuzidishi zaidi ya hapo. Kwa hiyo mmiliki atapata usumbufu kila siku. Kwa hiyo akiona usumbufu unazidi, basi atabidi aje kutuambia itakuwaje gari langu kila siku mnalirudisha. Tunaambia wewe labda unadanganywa kwa kutokujua au unafanya makusudi. Spare unazonunua ni local. Kwa hiyo tunampa consultation sasa aende kununua spare ambayo ni junior. Kwa kila siku ukaguzi ni ule ule ili kuweza kudhibiti ubora magari pamoja na standards zake.
Niseme ukweli, nimeweza kupata package ya kutosha kwa sababu nimekumbushwa baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa tuzingatie sisi kama wakaguzi wa magari, na kuanzia ubora, kanuni tunazotakiwa kuzisimamia, standard mbalimbali ambazo zinatakiwa tufanye kwenye magari yanayosafirisha abiria na ya mizigo. Na changamoto ni nyingi, mojawapo kubwa ni kushindwa kufuata sheria baadhi ya madereva na kuwepo na baadhi ya magari ambayo hayana viwango ambayo yanabeba abiria yanayotumika barabarani. Kwa hiyo ndo tunaendelea kupambana nao na madereva kwa ujumla ambao ni wavunjifu wa sheria za barabarani ambao kama vile ulevi au kushindwa kutimiza masharti ambayo yanatakiwa kwa usafirishaji au wasafirishaji kwa ujumla.
Mkurugenzi mkuu wa SUMATRA Bwana Gilad Ngewe anasisitiza juu ya athari za vitendo vya rushwa katika shughuli zenye dhamana ya kuhudumia wananchi.
Kibudu hakiliwi. Tusome alama za nyakati. Hivi sasa kuendelea kuwa na mabasi mabovu, daladala mbovu ambazo zinatia aibu. Lakini wewe SUMATRA unawezaje kukataa usimpe leseni wakati vehicle inspection report ipo, si ndio? Jamani, mimi napeleka. Mimi sitakuwa na salia mtume nikikuta hili napeleka linakotakiwa, kwamba jamani, huyu naomba nitafutie na gari yake hii hapa. Tumekubaliana sasa kupiga picha magari yote. Kama tunakuwa na wasiwasi limekaguliwa na ofisa wa polisi akasema hili liko sawa sawa, wakati haliko sawa sawa, hebu tuchukue hatua. Tunachukua hatua. Ndio maana tukasema jamani, kabla ya kuanza kuchukua hatua, hebu tukutane, tusisitize umuhimu wa hili jambo. Tusisitize umuhimu wa hili jambo. Tutachukuliana hatua mtu akaanza kusema imekuwaje, imekuwaje. Hapana, inatosha. Nasema tena, inatosha. Sasa tubadilike. Ni bora zaidi kuliko ukapitisha basi likabeba abiria likawaua, na shangazi yako yumo na mjomba wako yumo. Mimi huwa nasema maneno haya kila siku, niwe NIT niwe wapi, nasema utapitisha basi, utampitisha dereva hana sifa, sawa? Hana sifa kabisa. Unajua huyu nampelekea leseni, sawa? Nampelekea leseni, anaanza kuendesha, ni mtoto wa mjomba, lakini ataenda kuendesha basi, hana mafunzo ya kutosha, halafu linapinduka, na wewe bahati mbaya siku hiyo ndo umeingia au umekufa. Mshahara wa dhambi ni mauti yako.
Mtazamaji, mchuma janga hula na wakwao, na usipoziba ufa utajenga ukuta. Tunamaliza kwa ukumbusho huo kutoka kwa mkurugenzi wa SUMATRA. Na hapo kwa leo tunakuwa hatuna la ziada. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila wiki, siku na wakati kama huu.
Kazi sio kuvaa dera, kazi kushikilia dera. Kelele. Gari yako mwenyewe. Oya dogo, utapasuka, utapasuka dogo.
Alivyorudi kulala, Akaonyeshwa magari mazuri na watoa huduma wasafi na waliopendeza. Akajiuliza, tutafika huku lini?
Ndipo tulipo sasa hivi. Tatizo lenu nyinyi ndugu zangu nawajua, mko rafu, mna tabia kukatisha ruti ovyo ovyo, mnajiongezea nauli kwa abiria mnavyotaka, mna lugha chafu. Fuata kanuni na sheria za SUMATRA.
Nikitaka kuwajua SUMATRA niende wapi?
Kuna tovuti yao hii hapo naambiwa www.sumatra.go.tz na namba yao hii hapo ya simu 0 8 00 11 00 19.
SUMATRA kwa usafiri salama.